Nimefanikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Mimi ni mshindi. Mimi ni mzima. Mimi nina afya. Katika jina la Yesu.
Basi umetekwa kwa maneno ya kinywa chako,
Umetekwa kwa maneno.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Sasa unaweza ukawa hapo unatafuta mchawi ni nani, lakini the wise man Suleiman is revealing this to you. You are caged, you are snared because of your own words. Aliyekuloga ni mdomo wako. Nini unasema? Nguvu ya kuongea haijaanza na sisi. Sisi tumeiga. Nguvu ya kuongea ilianza na Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tena na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, sio? Na roho ya Bwana ilikuwa juu ya uso wa maji. Anasema Mungu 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 sema, and God said.
Akasema, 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 Na Mungu akasema.
Kwenye tafsiri ya kile Message Bible, yaani Mungu alishout like he was surprised. This darkness, light, pakawa nuru. Hallelujah. Soma kwenye Message Bible kwamba God shouted light, iwe nuru, ikawa. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, akasema mpaka unajua Mungu aliisha wapi kusema? Mungu mahali aliacha kusema vitu vitokee ni alipomuumba mwingine anaweza kusema.
Oh.
Mungu uumbaji wa Mungu umeisha siku ya ngapi? Siku ya sita. Mwanadamu ameumbwa siku ya ngapi? Siku Mungu alipoumba anayeweza kusema, aliacha kusema ili ataliumba kusema aseme kwa niaba ya Mungu.
Amen.
Baada ya hapo Biblia inasema Mungu akamwambia Adamu aanze kuwapa majina wanyama. Adamu anaanza kwa yeye ndo anasema wewe ni fulani, wewe ni fulani, na iwe hivi, na iwe hivi, na iwe hivi, na ikawa. Na Mungu anasema mwanangu, sema neno. Speak my word. Nimekupa roho ya imani. Ukisema itakuwa, ukisema itatokea. The spirit of faith ni kusema ulichoamini.